Kipekee, shujaa wa kipekee huyo.
Kama wanavyosema wapenzi wa lugha, Kiswahili kitukuzwe, kisifukuzwe. Huu ndio ulikuwa msemo wa siku katika shule ya upili ya Agakhan wiki iliyopita, dunia ilipokuwa ikiadhimisha siku ya kukienzi hili. Lugha yenye zaidi ya wazungumzaji milioni 200 kote duniani.
Na wageni.
Usimamizi wa shule hiyo ukiongozwa na mwalimu mkuu na mkuu wa kitengo cha Kiswahili ulikaribisha gazeti la Taifa Leo ili kusherehekea nao. Kwa mujibu wao, ilikuwa muhimu sana kwa wao kusherehekea siku hiyo ili kufahamu umuhimu wa lugha.
Ni Mwalimu Steven Mongela Mativo, mwalimu wa Kiswahili na mwandishi wa Kiswahili, ni mkuu wa kitengo na idara ya Kiswahili shule ya upili ya Agakhan. Siku ya leo ni siku ya ndovu kumla mwanawe, kwa sababu ni siku ambayo tunasherekea Kiswahili kama lugha ya kimataifa. Sisi kama shule tunakipenda na kukienzi Kiswahili, na ndio maana tumeandaa sherehe hii ili kuweza kuwafahamisha wanafunzi wengi, kuwahamasisha kuhusu Kiswahili, wakaweze kukipenda, wakaweze kukitumia na vile vile wakaweze kubadilisha mtazamo wao kuhusu lugha hii, kwa sababu kwa mtazamo mwingine ikana kana kwamba lugha hii tunaipoteza.
Jina langu ni Bi Stella Chitechi, nikiwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Agakhan Mombasa. Mimi mwenyewe pia ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Tumefurahi sana kusherehekea siku hii, kujiunga na mataifa mengine kusherehekea siku ya Kiswahili kama lugha mojawapo inayotambulika na Umoja wa Mataifa. Na tunafurahia kwa sababu ni lugha ambayo inazungumzwa na zaidi ya watu karibu milioni 15 ulimwenguni. Nasi katika shule hii tunapenda kuwahimiza watoto wetu waweze kuzungumza Kiswahili sanifu. Tunawashirikisha katika mashindano mbalimbali kama vile ya uandishi wa insha, mashairi, pia makongamano ndani hapa shuleni na pia na shule nyingine. Tunajua kwamba Kiswahili kama lugha ni mojawapo ya njia ambayo tunaweza kutumia kuleta uwiano katika shule mbalimbali na katika mataifa mbalimbali.
Shule hii imekuwa ikishirikiana nasi kwa karibu kwa namna tofauti tofauti kukuza Kiswahili. Huwa wanashiriki mashindano ya uandishi wa insha, na ukiangalia wanafunzi wao wamekuwa wakiwa miongoni mwa wale ambao tumewatuza katika hafla ambazo zimepita. Kwa hiyo leo tumejumuika nao kuwaelezea umuhimu wa kukumbatia Kiswahili kama mojawapo ya zile lugha ambazo zimedhaminiwa zaidi duniani kwa sasa. Ukumbuke kwamba Kiswahili ndio lugha ya pili mbali na Kiingereza kutambulika duniani kote kama lugha muhimu ambayo inatumika kwa kote kote.
Ngano kwa Kiswahili wanaweza kula na pia ukasikia hadithi za jadi za Shaban bin Robert ukasimulia, riwaya bora za Walibora na Said Mohamed ukafurahia. Nimelazimika kulikunja jamvi kwa sababu ya wakati, hivyo basi shabash.
Mnamo mwaka 2021, shirika la Umoja wa Kimataifa linalosimamia sayansi, elimu na utamaduni ama ukipenda UNESCO iliamua tarehe 7 Julai kila mwaka itakuwa siku ya kusherehekea Kiswahili. Wageni waalikwa waliofika katika shule hiyo na wanafunzi walitumbuizwa kwa mashairi, nyimbo, densi, huku waliojitokeza wakipata zawadi kutoka kwa Taifa Leo na kampuni ya ujenzi wa nyumba ya Buxton Point.
Kuswali Ijumaa. Alipoondoka aliwaambia watoto ambao walikuwa wanacheza nje, nyinyi watoto sikilizeni, huu hapa ufunguo na uweka chini ya vizazi la mlangoni, na mimi naenda kula kuswali Ijumaa, na sitaki kuona mtu yoyote amekula chakula changu. Akaondoka kwenda kuswali Ijumaa. Alipoondoka, wale watoto walichukua ufunguo na kuingia ndani, wakala chakula chote, kisha akajaza nzi kwenye masufuria na majagi, kisha wakaondoka. Walipoondoka, mzee Juma akaregea. Aliporegea akaingia ndani, akifungua masufuria na majagi, akaona yamejaa nzi. Akasema, lo, nzi wamekula chakula changu chote. Akasema naenda kuwashtaki kwa mfalme. Alipofika kwa mfalme, akamwambia mfalme, mfalme, mimi nina kesi kuhusu hawa nzi, wamekula chakula changu chote. Mfalme akamwambia, lo, hayo ni maajabu kweli kweli. Shika hii nyundo, ukimwona nzi mahali popote umpige nayo. Na mfalme alikuwa ni kipara. Nzi akaja akatoa kwenye kichwa cha mfalme. Mzee Juma alichukua nyundo na kumpiga mfalme nayo. Mfalme akaanguka na kuzimia.
Hongera cha kilamo kung'arisha Kiswahili. Asante kwa pesa, asante Taifa Leo, Swahili njema mali umefanyia kumbusho. Kwa Kiswahili kamili kwa mazingira macho. Asante Taifa Leo, Swahili njema mali. Shukran.
La Taifa Leo kitaifa, Bwana Gilbert Mogire ambaye alikuwa pia mgeni wa kustukizia na mhariri wa Pwani Valentine Obara hawakuachwa nyuma, kila mmoja akiinuka kuwatuza aliowafurahia.
Karatasi pale mfukoni ambapo ameandikia shairi kuhusu mamake mzazi, shairi tamu sana. Kwa hivyo nikagundua hapa kuna talanta ambazo zinahitaji kukuzwa.
Mgeni mkuu wa siku hiyo, mtayarishi wa filamu Bwana Omar Kibulanga, alijitosa ulingoni kuelimisha wanafunzi kuhusu umuhimu wa lugha hiyo walioienzi.
Vijana wenzangu, hilo ni jibu la kwanza kuwa Kiswahili kinalipa. Leo nilipokuwa nimekaa pale, mwalimu wenu, Mwalimu Were, amesema Kiswahili kinalipa, nyote mkasema uongo. Kweli uongo? Nasema uongo. Sasa mimi
Sana kwa vita vikali na wako sana kwa vita vikali, ni udhi ya sana kuwa mbali mbali.
Kando na hayo, wanafunzi mbalimbali walijitolea kuonyesha weledi wao ili kujitafutia tuzo mbalimbali. Siku iliishia kuwa ya kipekee na yenye kufana sana, kwani kila mhusika ikiwemo washairi, waigizaji, waandishi wa habari wa kampuni la Nation Media Group wakijitokeza kusherehekea siku hiyo.
Mawasiliano na mwingiliano wa kijamii, kiuchumi na kiutamaduni. Nikiripotia kutoka nchini Tanzania hapa Dodoma, jina langu ni Lukman Kasim.
Kiswahili kama lugha ya kimataifa kimechangia katika elimu na utamaduni. Kiswahili kinaweza kutumika kufundishia masomo katika ngazi ya kimataifa, haswa katika nchi ambazo wanafunzi wanasema lugha tofauti. Kwa kufanya Kiswahili kuwa lugha ya kufundishia katika vyuo vikuu kama vile Marekani, Uropa, Japan na Afrika Kusini, wanafunzi kutoka
Kama lugha ya kimataifa kimechangia katika kuendeleza sekta ya biashara na utalii. Kiswahili kama lugha ya kimataifa kimeweza kuchochea biashara na utalii kati ya nchi na tamaduni tofauti. Kwa kuwa na lugha ya kawaida ya mawasiliano, biashara imeweza kufanyika kwa ufanisi zaidi na utalii umekuwa rahisi kwa wageni kutoka pembe tofauti tofauti za dunia. Nikiripotia mubashara kutoka nchini Uchina, langu jina ni Arshad Asif.
Kiswahili kama lugha ya kimataifa kimechangia katika kufanikisha shughuli za kidiplomasia na usuluhishi. Kiswahili kinaweza kutumika katika mazungumzo ya kidiplomasia na usuluhishi kati ya nchi na tamaduni tofauti. Kwa kuwa lugha ya kimataifa, Kiswahili kinaweza kuwa jukwaa la kujadili masuala ya kimataifa na kuleta uvumbuzi.
Ni wazi kuwa baada ya siku, kila mmoja alikuwa ametekeleza wajibu wake kukienzi Kiswahili ili kitambulike kote duniani. Eugen Jackson nikiripotia Taifa Leo Digital.